Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa serikali itoe majibu swali namba 72.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mbeya - Chunya - Makongolosi - Rungwa hadi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 503.36 kwa awamu, ambapo sehemu ya Mbeya - Chunya hadi Makongolosi kilomita 111 ujenzi umekamilika. Ujenzi wa sehemu ya Noranga - Itigi - Mkiwa kilomita 56.9, sehemu ya Noranga - Itigi kilomita 25 umefikia asilimia 72, na kwa sehemu ya Noranga - Doroto kilomita 6 na Itigi - Mkiwa kilomita 25.6 kazi ya ujenzi zimeanza na utekelezaji wa mradi unaendelea. Kwa sehemu iliyobaki ya barabara ya Makongolosi - Rungwa hadi Noranga kilomita 356 serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nashukuru kwa majibu ya serikali. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia akiwa mkoani Singida akizindua barabara alitoa maelekezo barabara hii ya kuanzia Makongolosi mpaka Mkiwa ianze kujengwa. Je, ni lini sasa serikali itatekeleza maelekezo hayo barabara hii ianze kujengwa kuanzia Makongolosi? Swali la pili, barabara ya kuanzia Makongolosi kupita Mkwajuni wilaya ya Songwe mpaka Mbalizi imekuwa inaahidiwa mara nyingi kuanza kujengwa. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha za kutosha barabara hii na yenyewe ianze kujengwa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tulivyosema katika jibu la msingi, tunatambua kwamba Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa Singida kwenye ziara alitoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi kuhakikisha kwamba tunaijenga barabara hii yote kwa kiwango cha lami. Na tunachofanya sasa hivi serikali, barabara hii ilishakamilishwa usanifu, tunaendelea kutafuta fedha ili kutimiza hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hata hivyo tulitenga kiasi cha fedha kwenye bajeti kwa ajili ya kuanza kwa awamu, lakini sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatazingatiwa, Mheshimiwa Naibu Spika. Na kuhusu swali lake kipande sehemu ya Makongolosi kwenda Mkwajuni, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii imeshatengewa fedha kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi kwa kipande cha kutokea Mkwajuni kuja Makongolosi.